Kichwa cha neno la leo ni mwenendo wetu. Tunasoma kitabu cha Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka 6 na Waibrania 12:1 mpaka 3. Tusomee.
Zaburi mlango wa kwanza kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Ndio.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake haitafakari mchana, huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki.
Ndio.
Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Waebrania mlango wa 12 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Ndio.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Ndio. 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 Haleluya.
Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka kizimia mioyoni mwenu.
Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Nataka tujifundishe kupitia kitabu hiki cha Zaburi na tujifundishe njia ambayo tunaweza kuwa na maisha ambayo yanatutwalia matunda katika maisha yetu ya baadaye. Jina la Bwana liinuliwe. Kitu cha kwanza ni mienendo, na ndiyo sababu moja inasema, Zaburi 1:1 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Angalia, mtu yule asiyekwenda katika njia ya ama mashauri ya watu wasio wenye haki. Jina la Bwana liinuliwe. Unajua maisha ya mtu huunganishwa na kupitia mtu, na maisha ya mtu hubarikika kupitia watu, na maisha ya watu huharibika kupitia watu. Kwa hivyo wakati ule ulikuwa mtoto, ulikaa chini ya mikono ya wazazi wakikufundisha njia inayostahili ambayo waliona ukiiendea utapata kufanikiwa. That's why hata wazazi waliuza mali zao wakikupeleka shuleni wakitamani kuona ukimalizia vizuri ili uwe na mafanikio. Jina la Bwana liinuliwe. Na wakati ule nao umekuwa mtu mzima, sasa ni wajibu wako kuangalia mienendo yako na kuangalia ni akina nani unaishi na wao na unaishi maisha aina gani na inaleta matunda gani katika maisha yako ya baadaye. Sababu maisha ya Kikristo ni maisha ambayo yako planned, yamepandwa, yanastahili kuwa na mazao kwa kila stage ya maisha yako. Jina la Bwana liinuliwe. Vile miaka yako inaenda, unapoingia kwa ukurasa mpya, unastahili kuwa na mazao ya hiyo kipindi ama hiyo sehemu, na ukifika kwa sehemu nyingine unakuwa na matunda ya hiyo sehemu. Ukiona umefika sehemu na umekosa matunda ya hiyo sehemu, basi angalia sana mienendo ya kwako, sababu mienendo ya kwako unaweza kuwa umetembea na watu wakakutoa kwenye njia ambayo ilikuwa upitie ufanikiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu Biblia inatuambia njia ni mbili, njia iendayo uzimani na njia iendayo jehanamu.
Na pia hapa duniani kuna njia mbili, njia iendayo barakani na njia iendayo kwa laana, kwa sababu opposite ya baraka ni laana. Kwa hivyo mienendo ya mtu ni muhimu sana kuiangalia, sababu kuna matunda utakuja kuyapata machungu ambayo yanatokana na mienendo. Nilikuwa na kijana mmoja, nilikuwa naongea na yeye, alikuwa ametoka jela, na nikataka kujua akiwa kijana wa form 2 ndio alifungwa jela. Nataka kujua uliendaje ukajipata umehukumiwa na umefungwa jela ukiwa kijana wa form 2, uko kijana mdogo. Akaniambia alianza kuwa anatembelea mjomba wake aliyokuwa anaishi Dandora, na huyo mjomba wake alikuwa mwizi. Siku moja akaitwa na mjomba wake mahali, akaenda akapewa mfuko wa pesa na akaambiwa achukue taxi akimbize kwa nyumba. Na so alipokuja mjomba wake akamsaidia kuhesabu hizo pesa, alafu baadaye wale wengine wakakuja wakagawana na yeye. Alafu sasa akamwambia ukirudi shule shika hii pesa. Akirudi shule wakati alipewa 30,000. So kijana akaona hata hii kushinda nikisoma, mjomba wangu hakuwahi soma na sasa ana pesa. Sasa nashinda nikisoma nini? Si nianze? So kijana akaogopa kujiunga na kikundi cha mjomba wake, lakini akatafuta kikundi cha vijana wa rika yake. Jina la Bwana liinuliwe. So akaanza kutembea nao vijana, na aliniambia walianza kwa jambo rahisi sana. Walianza kwa kuchukua kitu na kukimbia, ile kugudha. Kwa hivyo akaona hiyo likizo wamefunga shule, amepata kakitu. So akaenda hivyo na hiyo timu ikiendelea mpaka wakati ule walijipata wameshikwa na polisi na wamewekwa ndani, na wakati huo anashikwa, wawili wao walikuwa na bunduki. Lakini wale walikuwa na bunduki, wawili wao walikuwa na bunduki wakauawa. Yeye akabaki yeye na kijana mwingine ambaye ni mzee kumuliko. Na kwa hivyo sasa walipopelekwa kotini wakapuliseliwa wao wawili na bunduki ngapi? Mbili. Kwa hivyo sasa akafungwa, alikuwa na bunduki. Na sasa kwa bahati nzuri alitoka, na alifungwa akiwa na umri mdogo, ametoka akiwa na umri wa miaka 40. Bwana Yesu ainuliwe. So angalia huyo kijana alikuwa amebakisha miaka 2 ya malize form 4, na alikuwa kijana mwerevu sana shuleni, sababu niliweza kuangalia akifanya class 8 alikuwa amepita na maxi 392. Unaona yeye alikuwa kijana mdogo mbaya kwa masomo, na kwa hivyo alikuwa amebakisha miaka 2 ya maliza form 4 na tena apate miaka 4 ya kwenda university, na sasa alikaa miaka mingi jela ambayo angetengeneza maisha yake. So alipokuja, amekuja ameseeka, akapata mama yake alikufa. Bwana Yesu ainuliwe. So anataka kwenda kutafuta mjomba, akaambiwa mjomba alipigwa risasi na akazikwa. Bwana Yesu ainuliwe. So akakuja kwa kasini yake, pale kasini yake ameolewa, ambaye sasa ni mshirika hapa. So nikapatana na yeye kupitia hiyo kasini yake. Jina la Bwana liinuliwe. So akaniambia leo yaanze wapi? Sababu yeye hakuwa na baba, alikuwa na mama tu, na mama alijitahidi sana kufanya kazi ili amsomeshe. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini kwa sababu alitembea na watu wabaya, jina la Bwana liinuliwe. Hiyo matembezi yalifungua akaunti ya kumfanya mwizi. Hiyo akaunti ya mwizi ikafungua akaunti ya kumweka jela kwa miaka mingi. Hiyo kumweka jela kukasababisha maisha yake kuchelewa, akakosa baraka za maeneo ya area ile ambayo alipita ili abarikiwe, alikuwa jela. Bwana Yesu ainuliwe. So angalia matembezi ama mahusiano mabaya pile inaweza kukupitisha barabara ya laana kuliko barabara ya baraka. Bwana Yesu ainuliwe. Watu wanataka kuombewa wapate kubarikiwa, lakini hawajatembea kwa barabara za baraka. Jina la Bwana liinuliwe. Wewe tunaambiwa angalia sana ile barabara unapitia na wale ambao unakusa mahusiano na wao wanakuendesha vikao za aina gani? Ni vikao za mienendo gani ambavyo unashiriki? Sababu hata kama unaombewa baraka na vikao ambazo unashiriki ni za watu wenye mzaha, itakuwa ngumu sana wewe kufika kubarikika. Sababu ni kweli umenenewa baraka, lakini umekaa kwa mizaha. Bwana Yesu ainuliwe.
Kwa sababu kile kinazuia Wakristo wabarikiwe si kwa sababu hakuna package ya baraka, sio kwa sababu deni haijalipwa na Kristo, lakini kwa sababu ya vikao vya kwao na mahusiano waliojenga. Wamejenga mahusiano na watu. Biblia inasema watu na mashauri ya watu ambao wasio wa haki ni watu ambao wanaenda katika dhambi, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Mtu ambaye anangoja baraka asistahili kusimama kwa njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bwana Yesu ainuliwe. Ni vyema ufahamu kwamba kama utachukua miguu yako na kujitoa kwa baraza za wenye mizaha na za watu ambao ni waongo, watu ambao wameamua kuishi maisha ya uongo na maisha ya uhaini, hata unenewe baraka mara ngapi, utabaki kuwa mkame. Na ukiendelea hivyo miaka inaenda, unaweza ukamalizia vibaya. Mstari wa pili anasema, bali shauri ya Bwana ndilo impendezalo, na sheria yake haitafarakani naye mchana na usiku. Yaani wewe unapenda mausia ya Mungu, unapenda kukua guided, unapenda kuongozwa na mausia ya Mungu, unapenda kuongozwa na neno la Bwana. Kumbuka kitabu cha Joshua 6, Bwana Mungu alimwambia neno hili lisifarakane na wewe kama unataka kufanikiwa, na kama unataka kuishi, na kama unataka kutajirika. Kwa hivyo Mkristo, pamoja na kuwa tumeokoka, kile kitafanya tufanikiwe ni kukaa katika barasa ya kiungu, kutembea katika mahusia ya kiungu, kuishi katika mahusiano ya watu wasio wa misaa, bali ni watu wenye haki. Hayo yatafungua lango lako la kuendea mlango wa baraka, na hautazeeka ulivyo. Utaona watoto wako wakiombaomba. Biblia inasema, Daudi alisema, nilikuwa mtoto na sasa niko mzee, sijaona watoto wa mwenye haki wakiombaomba mitaani wamekosa chakula. Lakini nataka kukuambia, nimekutana na watoto wa watu wameokoka wakiombaomba chakula. Kwa sababu ni kweli aliokoka, lakini vikao vyake ni vya wenye mzaha. Shughuli zake zote ni za watu ambao hawamchi Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo ni wajibu wako Mkristo kujiangalia, ukifahamu kwamba si kuokoka tu kunatufanya kufika barakani, bali ni kauli ya kutembea katika njia iliyonyooka isiyo ya wenye mzaha. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo kuna kugharamika kujitenga na vikao ambavyo ni vya kupotosha, vikao ambazo ni za uhaini. Bwana Yesu ainuliwe. Kama wewe ni mzee na umeoa, ondoka kwa vikao vya mipango ya kando. Kama wewe ni mama umeolewa, ondoka kwa vikao vya wale ambao hawajaingia kwa ndoa, sababu usipofanya hivyo utaanza kujengwa kwa upande wa kubomolewa na utakuja kupoteza kile uliko nacho. Hautafanikiwa kindoa ikiwa matembezi yako ni ya watu wenye mzaa ambao hawana haja na ndoa. Hautafanikiwa kwenye uzeeni ikiwa watu wale unatembea na wao ni wale wenye mzaa, hawana heshima ya uzeeni. Jina la Bwana liinuliwe. Haya ndiyo mambo Wakristo wanahitaji kuyaangalia sana, sababu kila Mkristo analalamika, nimekuwa kanisani na sijabarikiwa. Lakini kuwa kanisani ni jambo moja, hata kuokoka ni jambo moja, lakini njia zako unazosiendea hizo ndizo zinaleta ni lango gani litafunguka uingie. Wakati mwingi tunafungulisha malango ya mzaa sababu tulitembea na wenye mzaa, lakini tunaanza kuteta kana kwamba Mungu si mwenye haki na ni kama yeye ametupea lango lenye mzaa pasipo kauli nzuri. Jina la Bwana liinuliwe. Na ukweli ni kwamba mambo hayo ni sisi tumeyaendea. Kwa hivyo tunahitaji tuangalie mienendo yetu sana, tuangalie mahusiano yetu na watu, ni akina nani tumezingatia mahusiano na wao. Tuangalie tunakaa vikao vipi, vikao za aina gani, hizo vikao zinazungumzia nini, ili tuwe na kesho yetu nzuri. Bwana Yesu ainuliwe. Mstari wa 3 unasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala Jina lake alitanyauka na kila alitendalo litafanikiwa. Unaona, huyu ni mtu ambaye amejitenga na mizaha, amejitenga na mashauri mabaya, ameamua kukaa vikao za watu ambao wanampenda Mungu na wanazungumzia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Atafanana na mti uliopandwa kando ya mto, unaozaa kwa kila majira. Si kama unaelewa majira. Unafika wewe ni kijana, ni wakati wa kuoa, unakosa ndoa. Siku hizi hata wengine wanaenda opposite.
Utaelewa kwamba unatembea vizuri wakati itafika season ya jambo na lango la hilo jambo linakufungukia. Bwana Yesu ainuliwe. Umesoma, umemaliza shule, imefika wakati unapotafuta kazi, lango la kazi linakufungukia. Hiyo ni baraka. Wakati unaona kuna neema inafungua lango kwa kile ambacho unahitaji kwa wakati huo, ujue hiyo ni baraka. Baraka si kitu, baraka ni ile neema, hiyo that favor, that spirit that is opening door on your season. Hiyo neema ambayo inafungua lango kwa wakati ukifika na wakati ufaao. Bwana Yesu ainuliwe. Imefika wakati wa kwenda shule, lango linafunguka la kwenda shule na linafunguka nzuri. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua mimi ni wa ukoo wa baraka, nimebeba baraka. Unajua wakati mwingi wa Kristo anasoea gari ni baraka, nyumba ni baraka, lakini wanasahau baraka ni roho inaokuja maishani mwa mtu, anaanza kufanikiwa kupata vitu. Hizo vitu vimetokana na baraka, lakini baraka sio hizo vitu. Baraka ni hiyo roho ya kufanikiwa. Maandiko inasema katika kitabu cha Genesis, Mwanzo, kwamba Yusufu akauzwa kwa Potiphar, mkuu wa majeshi ya Farao. Potiphar alipoangalia Yusufu alipoingia nyumbani kwake, akaona kila kitu kinaanza kufanikiwa kwa mkono wa Yusufu. Unaona sasa? Yaani yeye sehemu ile ameaminiwa inafanikiwa. Akienda kwa kashamba kasukuma na kalikuwa kamepigwa na midudu, kesho yake unapata majani yao yote, sukuma siko nzuri, sinafanikiwa. Yani the spirit that man carry, it is a blessing power. Bwana Yesu ainuliwe. Ni ufanikio, umebeba ufanikio, sio ile kitu, ni ile roho iko kwako. Bwana Yesu ainuliwe. Na mtu amebarikiwa anaweza kuenea mahali popote kwa wakati wowote. Kuna huyu kijana mwimbaji wa gospel, sijui anaitwa nani, sijui kama nitakumbuka, ni wa Ukambani. Alienda juzi akanunua shamba. Niliona amenunua shamba mahali kulikuwa, alituonesha picha hiyo shamba huko vile kulikuwa remote. Akanunua shamba, akajenga kanyumba tu simple, alafu akafence, alafu akachimbisha maji. Juzi alikuwa ameenda kupeleka wale wanachukua mambo ya ukulima. Ile farming amefanya pale, ukiangalia shamba yake na shamba za majirani unashangaa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa nini hapa mahali pake pamekuwa tofauti? Sababu the spirit ambayo amebeba. Kuna mtu ana gari anatembea barabarani hivi, lakini roho ambayo amebeba, roho ambayo uko ndani hiyo mtu ni roho wa kubadilisha kila kitu. Akiingia mahali pakame panaanza kunyesha. Akimiliki duka alikuwa linanunuliwa linapangiwa laini, sababu ya ile roho amebeba. Roho hii tumeokoka, tuko kanisani, tuko na Yesu, tuko na ushuhuda, lakini unapata roho ya baraka hatujaimiliki. Unapata unamiliki kitu ambacho kina ukame. So pastor, niombee, nimekuwa na ukame sana. Until when? Unahitaji uache matembezi mabaya, uache barabara baya, ili umiliki kubeba mafanikio, mgongo wako uitwe mbeba baraka. Baraka hutunzwa kwa jinsi unavyoenda na jinsi unavyokaa na maisha yako unavyoyaishi. Desturi za kikwako kama asimchi Mungu, tabia za kwako kama asimchi Mungu, mgongoni mwako huwezi beba baraka, bali utabeba kilio. Jina la Bwana liinuliwe.
Saa hii wasichana wadogo wanapoenda kuolewa wanataka mwanaume ako na gari, ako na kitu, ako na kazi nzuri. Lakini kuna mwingine ambaye hana hizo zote, lakini amebarikiwa, amebeba baraka. Siku za usoni utamwangalia mtu mpaka utashangaa, hawana haja na huyo. Wana haja na ile gari na ile shamba na ile nyumba ambao hawajajua ilipatikana namna gani. Bwana Yesu ainuliwe. Ni vyema mpendwa ufahamu kuanza chini ili uelewe na uwe na historia ya vile unaenda, umetoka wapi, unaenda wapi. Bwana Yesu ainuliwe. Watu wanapenda vitu vimeelea, lakini hawataki kuunda vya kwao vielee. Bwana Yesu ainuliwe. Kuwa mtu unayechagua mapito mazuri ambayo yatakufanikisha. Ukiona imefika wakati wa jambo fulani na ufanikiwi kupata kicho kitu, basi jua una tatizo katika maisha yako na mienendo yako. Sababu niko na wachungaji hapa, wewe ni pastor, utajua utatoka hapa utaenda utaplani kanisa, na ninawatabiria kwa jina la Yesu. Wakati utatoka hapo umeenda utaenda kuplani kanisa, uone nyakati za kuwa uko na shamba ya kanisa zimefika na upati shamba la, yani shamba la kanisa halifunguki lije kwako, basi mienendo yako iangalie. Kwa nini ukose hii neema kwa wakati wake? Sababu hakuna kitu kibaya kama kukosa neema kwa wakati wake. Angalia, umebeba mimba miezi 9, imefika wakati wa kuzaa, lakini njia ya kuzaa ifunguke. Yaani hakuna neema kwa wakati wa kitu. Hiyo ndio kitu nafundisha muelewe. It is the season but you have nothing. It is the season to plant but you have no seed. Hauna mbegu na mvua imenyesha, ni wakati wa kupanda. Umeelewa sasa? Kile kitu ambacho kinafundisha mtu hauna baraka ni hicho. Wakati sasa imewadia na huna uweza. Wakati ni wakati wa kujifungua mtoto, hauna nguvu ya kusukuma mtoto. Wakati utaanza kuunda njia ya mbadala kuliko ile njia kamili, elewa kuna matatizo itakufuata. Na mpendwa, ni vyema muelewe, kila njia unayokata ya kando ina consequences yake. Lakini watu hawataki kupitia consequences, lakini wanataka kutumia hizo njia za mbadala. Bwana Yesu ainuliwe. Hizo njia asimalizii vizuri. Tafuta ni njia gani ambazo Mungu aliweka mwanadamu aiendee. Bwana Yesu ainuliwe. Tafuta ni njia zipi ambazo Mungu alitaka ukawaida usipitie. Kwa nini Mungu alitaka mama ajifungue kwa uchungu? Sababu kuna experience ya nguvu za Mungu kupitia ile uchungu. Kuna agreement ya Mungu na mama wakati anasikia uchungu wa kuzaa. Hata Sara akiwa miaka 90 alipush na akazaa 90, shosho wa 90 na alizaa. Haleluya. Yaani haona nguvu ya kudeliver on the season. Hiyo ndio kitu nazungumzia. Umeaminiwa kazi, umeenda pahali, umeajiriwa, umeaminiwa sehemu fulani, lakini matokeo ni duni. Sababu wewe mwenyewe mgongoni mwako haujabeba mafanikio, sababu vikao vyako ni vya watu wa msaa. Mafanikio iko mbegani mwako, mafanikio iko mgongoni mwako. Wewe ni mtu wa mzaha, hakuna kitu ambacho unakichukua kwa umuhimu. Haujachagua kukaa kama mti uliopandwa kando ya mto ambao unazaa kwa majira yake, sababu una maji ya kutosha, una rutuba ya kutosha. Mungu amechagua maisha haya ya Kikristo kupitia Kristo kuwekwa msalabani, tuwe tunaweza kufanikiwa kwa majira. Bwana Yesu ainuliwe. Angalia, nilikuwa kijana tukianza huduma huu, nilikuwa naenda mlimani kila wiki, nafunga, nalalia mawe. Nilikuwa kijana. Sasa mimi ni mzee, na siku hizo nilitembea miguu. Na Mungu vile miaka imeenda, wakati wangu ukafika wa kutoweza kutembea miguu, akanipa gari kwa wakati wake. Unaona sasa? Akanipa wasaidizi kwa wakati wake. Wewe hujui, nilikuja nikafungua kanisa mimi mwenyewe, nikapanga viti mimi mwenyewe, nikaongoza worship mimi mwenyewe, nikahubiri Biblia asubuhi mimi mwenyewe, nikaibisa praise mimi mwenyewe, nikaitia sadaka mimi mwenyewe, nikahubiri mimi mwenyewe, nikaombea watu mimi mwenyewe, watu wakaenda nyumbani, nikabaki nikiosha kanisa mimi mwenyewe. Nilikuwa na hizo nguvu. Lakini unapata kama mtu kadogo tu kana uwezo huo wote, hakataki kupitia hiyo njia, kanataka shortcut. Unajua watu wanataka kujifananisha na hata hawajalipa gharama. Yule mama anabebewa kibeti, ni mama ako na miaka 80.
Akifanya huduma hata nguvu za kubeba ile kibeti hana, lakini kabidi ka wenyewe kachanga tu na kanataka kabidi kengine kakabebe yangu kibeti hapo. Ati mimi nabebewa Biblia sasa tunaenda huduma. Nani alikwambia? Mimi bado kijana, naweza kubeba, naweza kuhold hata briefcase. Kuna wakati itafika sitaweza kuinua hiyo briefcase. Sasa wakati huo Mungu atume mtu anibebe. Yaani tuna mambo ya kujifananisha. Hii mambo ya kukraibu ukuu, ila chini tunapoachiwa uwanja tuna deliver nothing. Ni tunyenyekee wapendwa. Tujifundishe kunyenyekea ili Mungu apate nafasi kwa maisha yetu. Kristo alinyenyekea akajifanya hata yeye si wa ufalmeni, akatritiwa ili sisi tupatikane. Kumbuka Yesu pale pale mlima wa Mzaituni walipokuja kumwaresti, alipouliza mnatafuta na tunatafuta Yesu wa Nazareti, waambia mimi ndio huyu. Maandiko yanasema wakarudi nyuma wakaanguka wote. Mtu anaitwa Simon Peter akakata mmoja kwa upanga, Yesu akachukua akarudisha. Kwa hivyo alikuwa na nguvu ya kuwafanya vipofu wote washinde hapo forest hiyo wakimtafuta, lakini hakutumia hiyo power, alijinyenyekesha akapeana mikono akafungwa, ili mimi na wewe tujifunze kunyenyekea. Alipokuwa kabla hajaenda akakutanisha mitume kwa rumu moja, akawaosha miguu, akawaambia ikiwa kabisa unapenda kuwatumikia waoshe miguu. Yaani anaonesha yeye akiwa mkuu anaweza kuosha miguu. Basi tunyenyekee zaidi, sababu kitu kinatumaliza wapendwa ni kiburi. Ukija kwa Pastor Peter unapata anaishi 3 bedroom, haujui aliishi single room miaka ngapi, na wewe unaenda una apply 3 bedroom na huja qualify. Mpendwa, wacheni nyakati situkute na situpeleke kwenye maeneo. Tuache kuenda before ya wakati, tuache kuruka kabla ngoma haijapigwa. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu ukitembea na wenye kuzaa na wenye kiburi utakuwa mwenye kiburi na utakosea kwa majira yako. Majira yako ya kupokea kitu itafika, wala upokei. Upokei, na ni majira ya kupokea. Jina Bwana liinuliwe. Ni vyema ufahamu kila kitu kina wakati wake. Hivyo ndivyo Korintho 3 inatuambia, na lazima uelewe kwamba ndiposa kila kitu kikupate kwa wakati wake, lazima uwe umebeba msalaba wa unyenyekevu na kujiweka wakfu kwa Mungu ili kila kitu kikupate kwa wakati wake. Bwana Yesu ainuliwe. Angalia mstari wa 4 inasema, sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Na kataa tusiwe hivyo wa Kristo. Katutakuwa makapi. Tu withdraw hizo standard. Tuone Yesu, tuone njia za Bwana, tumwabudu Bwana, tumpe nafasi atengeneze maisha yetu. Mstari wa 5 inasema hivi, kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Hawatasimama katika wenye haki. Mstari wa 6 inasema, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki. Angalia, hiyo ndio kitu hujajua. Bwana anajua njia ya wenye haki, na yeye ndiye hutuma hiyo roho ya blessing, roho ya baraka, bali njia ya wasio haki ataipoteza. Usiende njia ambayo utamalizia kwa kupotea. Na kutabiria uko hapa, useeke mpaka miaka yako ya mwisho uyaone. Kusiwe na chochote kitakacho kukata maisha yako. Kubali kuchagua njia iliyonyooka ili uone uzee wako, ili uone mwisho wako. Sababu ikiwa utafanikiwa kuona mwisho wako ukiwa kwa njia za Bwana, lazima utafanikiwa hapa duniani na mbinguni uzima wa milele. Petro aliambiwa na Yesu, hapa duniani 100 kwa 100 na mbinguni uzima wa milele. Tukubali kunyenyekea, tukubali kuchagua njia zisizo za wapotofu. Umeokoka mzee, wacha kwenda na vikao za walevi, ondokea vikao za walevi. Dada uliolewa, ondokea vikao za wasiolewa, watakumalizia kukung'oa. Bwana Yesu ainuliwe. Wewe umeokoka, kaa kwa vikao za waombezi, muombe, kwa maana mmealikwa katika ufalme huu na mtamiliki kwa maombi. Maandiko inasema Yesu alitupa kumiliki kwa maombi katika kitabu cha Ufunuo 5. Haleluya. Tutamiliki kwa maombi. Kaa kwa vikao za waombaji, kaa kwa vikao za wasomaji neno, Ili uangalie barabara ambayo itakao kufanikisha na mapato yako utaitafuta, itakutafuta. Tuangalie kitabu cha Waibrania. Tulisoma kitabu cha Waibrania. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Nataka ufahamu kwamba kuna mashindano ya kushinda mwili. Lazima ujue kuushinda mwili wako. Lazima ujue kushinda kulingana na mapito unayopitia. Utaniambia unataka kushinda mwili na unakaa na watu waofu alafu expect kushinda mwili, utakuta wamekuchota. Mimi nilikuwa napenda sana nyimbo za dance wakati nilikuwa sijaokoka. Saa hii wanajilinda sana nisisikize wimbo wa dance, sababu nikisikiza inaamusha mambo ya zamani, inaamusha roho ya sama, roho ya laana. Lakini nikisikiza nyimbo za gospel inaamusha roho ya Mungu. Kila mtu ajue weaknesses zake. Fight your body, fight your ways if you want to maintain the righteousness in your life. Hiyo barabara ya baraka inataka makauli, na lazima uache mambo mengi sana ili ukae kwa hiyo barabara. Bwana Yesu ainuliwe. Hatufanikiwi sababu tumehudhuria ibada leo, tunafanikiwa sababu tumehudhuria mbele za Mungu kila uchao, siku nenda siku rudi. Wale walitutangulia Ibrahimu, Isaka na Yakobo walikaa mbele zake Bwana siku zote. Mitume walikaa na Kristo usiku na mchana, sio party time. Hatujaitwa kwa muda mchache, tumeitwa kwa maisha ya milele na milele. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa maisha ya milele na milele. Kwa hivyo maisha haya hatukai tukingojea kufanikiwa ili turudi nyuma. Sababu kuna watu hurudi nyuma wakifanikiwa. Lakini unashangaa mafanikio ya dunia utayaacha hapa. Hata kama unaweza kuyajenga manyumba mangapi, utakufa uyaache. Bwana Yesu ainuliwe. Power ya dunia utaacha hapa, utakufa uiache. Bwana Yesu ainuliwe. Tuna watu wengi sana wenye enzi, wenye nguvu, wamekufa wakasiacha. Nilikwambia wakati nilikuja Nairobi, hii barabara ilikuwa, hii shamba ilikuwa inalindwa, ilikuwa ya msungu. Na kulikuwa na maaskari na farasi. Walikuwa wanasungukanga kwa rami kutoka hivi, na kuna wengine walikuwa wanasungukanga huku. Askari na farasi. Bwana Yesu ainuliwe. Na kulikuwa kumelimwa tushamba hivi, unaona kuna chakula. Lakini hata unajua kulikuwa kichaka pande hii na pande ile. Lakini hata gari ingesimama amungeingia upande huu kujisaidia, sababu ungepigwa risasi. Swali ni hili, aliyekuwa ameimiliki si kitambo, ni juzi 1990. Aliyekuwa ameimiliki ako wapi? Sasa nilipokuwa nikiingia Nairobi, nikiwa kwa basi, nasema unajua huku kulikuwa kwa mzungu na pale 44 kulikuwa kwa mzungu mwingine. Hapa nzima ndio alikuwa sasa, ule alikuwa hapa alikuwa ameenda ameuza na watu wamegawana, wamejenga nyumba na siku zinajengwa design moja, bungalow za kuishi. Hakukuwa mansion. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini hapa bado msungu alikuwa na pale 44 msungu alikuwa. So ulikuwa ukipiga sema we huko ni kwa msungu. So unajua hizo enzi sasa kwa msungu, hata unaweza shuka gari uende ukaone msungu, unajua huko ni kwa msungu. Lakini ndani ya ulimwengu wa roho Mungu alijua nina ploti hapa. Angalia. Mungu anajua nina share wapi? Hapa. Kwa nini? Mimi ni mbarikiwa. Hivyo hivyo ndivyo kuna mipango mikubwa katika maisha yako ya kiroho ambayo hujaiona. Nimezungumza hivyo that you may understand. Kuna mambo mengi sana ambayo yamewekezwa ya kikwako, unahitaji kuyaendea, lakini utakapochagua njia iliyo njema. Utakuja kujipata mahali mpaka ushangae. Sasa kuna mtu maybe anafikirianga Amerika kama mbinguni. Na kuna wakati utafika utakuwa ukienda Amerika, niseme kama Kenya wani wanasema anaenda Amerika kama chooni. Bwana Yesu ainuliwe. Anaenda Amerika kama chooni. Lakini kuna mtu hapa anasema anasikianga Amerika anaona kama mbinguni. Ni nchi tu kama hii.
Maybe siku zijazo ukichagua njia nzuri, utawahi kuwa unaenda Amerika kama chooni ama Europe kama chooni. Yaani unaenda ukirudi, unaenda ukirudi, hakuna hata mtu anakuuliza. Kuna mtu pasipoti zake zinapigwa stampu inaisha, anaenda kuchukua ingine sababu imeoza kwa stampu. Stampu zimeharibikana sababu safari za kwake ni mingi, na inawezekana watu wako hapa, lakini usipochagua njia zilizonyooka, mpendwa, hiyo itabaki ndoto tu. Ni vyema uelewe kwamba kule Mungu anakupeleka unahitaji kuanza sasa kwa hatua moja. Hautafika huko unaenda kwa hatua 10, utafika huko kwa kuanza kwa hatua moja. Commitment in the kingdom of God. Bwana Yesu ainuliwe. Jiweke wakfu kutembea katika njia za Bwana. Kuna mashahidi wengi wanatuangalia wakingojea kushuhudia kwamba tuliacha njia za kwao tukaendea njia za Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Tatu inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha aliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kudhulumiwa, ili naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Angalia Kristo anapoketi. Wakati ule alikuwa hapa duniani akidhulumiwa, ungeambiwa ataenda kuketi hapo na hakuna mwingine atawahi fika hapo, ungesema sababu si kwa sura. Kuna watu walikuwa na sura nzuri kumuliko. Kuna watu walikuwa yeye akitembea, Yesu alitembea miguu, alibebwa na punda siku moja tu, siku ya kutukuzwa, na ilikuwa punda ya wenyewe, hata ikuwa yake. Alifanya kuomba. Halo, ni watu wangapi walikuwa wanatembea na magari za nguvu za farasi, ila kumalizia kwao walimalizia jehanamu. Yeye ameketi ufumzikoni. Safari ya mageuzi inaanzwa kwa hatua ya imani. Imani yako ikuwe ni kumpenda Mungu na ikuwe ni kutembea kwa njia za haki, mwisho wako utakuwa mwisho mzuri Mkristo, na utakuwa mwisho wenye mafanikio. Mafanikio hayaanzi bali yamalizia. Wakati nilikuwa pale chini ya bishop wangu Bishop Muriuki, tukihudumu tukiwa wainjilisti wengi na wachungaji wengi, sikujua nitawahi fika hapa. Huenda ikawa kunyenyekea kwangu ni vile nilikuwa nimetoka familia chini, ama nilikuwa nimepigwa na hali sana, ama Mungu alinisaidia kunyenyekea. Lakini nataka kuambia hapa nimefika ni kwa sababu ya neema ya kunyenyekea. Ukampa Mungu nafasi. Bwana Yesu ainuliwe. Mpe Mungu nafasi maishani mwako. Angalia sana njia unazosiendea, kama sitakutolea kwa laana ama sitakutolea kwa baraka. Na laana nimekuambia sio kitu itakuja ijibandike hapa. Hapana, utaijua sababu utaenda ufungue biashara iishe, uende ukope loan ushindwe kulipa. Uoe within no time bibi amekuacha, unaoa mwingine anakuacha. Unaona watu wanafanya kitu ikiisha wanafanya tena na hawajiulizi kwa nini nimeisha. Nikutana na mchungaji mmoja akaniambia, Pastor, ulifanya nini ndio kanisa hili lifike hapo? Sababu mimi nimefungua kanisa mara 11. Nikamuuliza, umefungua mara 11? Akaniambia nimefungua mara 11. Anafungua kanisa linakuwa nzuri kwa muda, linakosa watu, anashindwa kulipa, inafungana. Nikamwambia hata mimi sijui. Na ukweli ni kwamba sijui, Mungu amenifikisha. Neema ya Mungu imenifikisha. Lakini kile najua ni uhusiano wangu na Mungu. Siwezi jua hii huduma vile Mungu amefanya, lakini kitu najua ni kwamba nimekataa tamaa, nikatembea baba kwa baba na Mungu. Na mimi natembea na Mungu anipe uzima. Sitembei na Mungu kwa mafanikio ya huduma. Mimi natembea na Mungu kwa sababu ya uzima. So huduma inakuwa baraka ya ziada. Bwana Yesu ainuliwe. Unataka mafanikio yasiyoweza kukatika, angalia njia zako. Ondokea njia za mizaa, ondokea njia ambazo ni za upotofu, ondokea njia za tamaa. Asubuhi nikifunza Biblia tuliona kijana mmoja ambaye alikuwa na rafiki wa mzaa, akamchungia njia ambayo mwisho ilimletea kifo. Na kusoma mstari wa 3 tumalizia hapo. Mstari wa 3 unasema hivi: maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapinganizi makuu namna hii ya watendao dhambi.
Angalia, alifukuriwa sababu yetu, tumuwase yeye. Alistahimili hizo dharau, hizo matusi, alikuwa anavumilia kwa sababu yetu. Msije mkakosa mkisimia mioyoni mwenu, mkisimia mioyoni mwenu. Jina la Bwana liinuliwe. Kristo aliteswa kwa ajili yangu na wewe. Alipitia matusi na dharau kwa ajili yangu na wewe. Tumuwase yeye. Hata wakati unasikia kama kiburi kimekuingia unasema, ai, nastahili kukaa hivi na kweli Yesu aliteswa kwa ajili yangu. Alidharauliwa kwa ajili yangu. Kristo alilala msituni kwa ajili yangu. Alipigiliwa misumari. Si kama ushaikanyaga misumari ikiwa kwa umbao ikakudunga tu. Ukasikia ile duru ulipiga. Ngapi ushaidungwa? Na ni accident sasa. Ulikasikia aje? Sasa Yesu alinyosha mikono apigiwe msumari kwa ajili yako. Ngumu baya kwa ajili ya wewe. Maandiko yanasema tumtafakari, mtafakarini aliyevumilia mambo mazito ili wewe upatikane. Bwana Yesu ainuliwe. Na nimekuambia baraka ni roho uletwa, inamiliki mtu, anaanza kufanikiwa kwa kila kitu anafanya. Hata mimi ninakuombea tu kwa imani. Saa ile umekuja umetestify, milango ilifunguka, Mungu alitenda. Nasema wow, kumbe mimi nimebeba ufunguo. Unaona sasa? Hata sasa mimi naanza kuelewa, oh, mimi nimebeba ufunguo, naweza kusaidia wengi. Kwa hivyo sana nampenda zaidi na najiweka wakfu zaidi kutembea na yeye, sababu nimeona ameshanibadilisha. Mimi na ushuhuda, nilitoka kwa nyumba ya laana na ilikuwa ya laana kabisa, kulingana na maisha yale tuliishi, maisha tangu kusaliwa kwangu mpaka mahali nilitoka kwetu nikakuja Nairobi, sikuwahi shiba. Na hata baada ya kuokoka nilikaa bila kushiba zaidi ya miaka 10. Kama unashindwa kabisa kulipa nyumba na you are working, elewa wewe mgongoni umebeba nini, si ndio? Mgongoni umebeba nini? Sababu utajua baraka kwa neema inayofunguka katika wakati wake. Imefika wakati wa kulipa nyumba, neema inafunguka ya miujiza, unalipa nyumba. Unajua I'm carrying the blessing. Roho aliye kwangu ni wa baraka. Karibu kuna mtu anafungiwa nyumba na ameajiriwa na alilipo mshahara. Hamjaona? Niulizeni habari hiyo mimi. Nilikuwa nimeajiriwa, nilikuwa nafungiwa nyumba. Na nimeajiriwa. Bwana Yesu ainuliwe. Katikati ya mwezi kungetokea kitu ambako kanafanya nikope pesa. Nakopa wale tunafanya na wao. So nikienda kulipwa wako hapo nawarudishia. So nabaki na hela ambazo hazitoshi. Nimetembea kutoka Mathare Road kwenda town pale pale KBC, nilikuwa nafanya kazi hapo. Nimetembea miaka mguu, siwezi afford kulipa gari. Unafikiri ilikuwa pesa ngapi kulipa gari kwenda town? Sababu roho ya kwako ni ya laana. Halo? Wacha kushinda ukipigia mtoto wa kelele ukimwambia kwani huna akili. Fikiria kwa nini anakosa baraka? Sababu hamuja pitia kwa barabara nzuri. Jina la Bwana liinuliwe. Sababu wewe ni mtu umelaaniwa. Barabara zako zote ni za ukame. Kama unataka kuona barabara zako zikibadilika, zikienea, zikienda vizuri, badilisha njia. Mpendwa, njia zile unapitia, angalia kama unapitia njia za wabarikiwa ama unapitia njia za watu wa laana, na ni mambo gani unayafugia sana. Watu unajua wanakuja Nairobi, wakifika Nairobi wanakuwa wajeuri, na kumbe kwao ni shida juu ya shida. Kuna watu ukitembea na wao mpendwa, kule utatokea ni jehanamu, hata afadhali uende jehanamu mapema. Kuna watu wako duniani hii wako jehanamu na jehanamu bado haijahukumiwa, yaani wanaishi maisha ya kijehanamu. Simama leo, rudia Mungu, amua njia za Mungu, uondokewe na maisha duni.